Kufanya biashara ndogo ndogo, utaendelea kufanya biashara ndogo ndogo. Lakini kama unajiona wewe ni mtu mkuu wa kufanya biashara kubwa kubwa, utafanya biashara kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mimi nikiendeshaga baskeli, unakuta mtu anapita anakupigia honi kama anakufukuza. Unajua kuna ile honi ya kistaarabu kwamba pisha. Hivi kuna ile honi mtu akupiga pisha, pisha, pisha. Kwa hiyo nikiendesha baskeli nasema hii baskeli ni swala muda tu mimi naendesha. Ni swala muda tu. Mimi hata wilayani tu hapo nafikiri mimi nikiwa wilayani pale najipata. Mimi nikiendaga wilayani nakuja nakaa natibu wagonjwa nasema mimi niko hapa tu ni swala muda tu. Mimi ni swala muda tu. Hata hapa Nzega mimi ni swala muda. Kuna wakati mtaanza kusikia, mtaanza kumuona David ana ratiba za kwenda Pretoria, South Africa, ratiba za kwenda Texas, Marekani, ana ratiba za kwenda Rio de Janeiro, Brazil, ana ratiba za kwenda Cairo, Misri kwa ajili ya kuimpact watu. Kwa ni swala la muda tu. Kwa hiyo hata kama unauza nyanya saa hizi, jiseme kwamba mimi nauza nyanya ni swala la muda tu. Lakini mimi ni muuza supermarket. Mimi ni mmiliki wa kiwanda kikubwa. Utakapojiona ndivyo itakavyokuwa. Ukiwa unajidharau utabaki hivyo hivyo. Namba 4.